Mkaza Media, good evening and welcome back. So we're here again and let's talk about the love that Hamisa Mobetto has attracted. Like nimekuwekea video ambayo imepita hapo nyuma kwamba ndoa ya Hamisa Mobetto imeattract more love than hate. Watu wengi wameipokea positively na wameipenda, wamempongeza. Yani hata wale watu ambao tulikuwa tunajua wao ni maadui, they have congratulated Hamisa for marrying Aziz K na wamependa kila kitu. So kati ya watu ambao wamemsifia Hamisa Mobetto, nilikuambia kwa hiyo video kwamba Juma Lokole pia yeye ni mmoja ya watu ambao waliguswa na ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz K, na walifurahi sana na wakampongeza. Kwa hiyo Juma Lokole yeye aliingia katika Instagram na akaposti video hii hapa ambayo ilikuwa ikimpongeza Hamisa Mobetto. Na yeye amesema kwamba yeye anapongeza pale ambapo anaona panastahili kupongezwa. Yeye ajali kama nini ama nini, yeye bora tu alete umbea kwa mashabiki zake, mashabiki zake wa enjoy umbea and so on and so forth. Kwa hiyo kinyume na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba labda Juma Lokole atamponda Hamisa, aseme oh sijui nini nini. Tunafahamu Juma Lokole yeye ndo alikuwa wa mwanzo kumponda akisema kwamba sijui amekataliwa na mama mkwe, sijui nini nini. Baadaye alafu akaja akampongeza kwa kuwa ametolewa mahari. Mtajua tena Juma yeye huwa tu ni mbea, yani yeye bora apate ubuyu apeane nje, mashabiki zake wafurahi yeye. Kwa hiyo wakati wote anaweza kuwa yuko mrengo wako, wakati mwingine pia anaweza kugeuka. Yani Juma haeleweki, si tunaona hivyo anavyompeleka girlfriend wa bosi yake Zuchu. Imagine Zuchu yeye ni wa familia wa Wasafi, ya Wasafi, lakini Juma Lokole hambakishi. Hambakishi. Anamsusua mpaka Zuchu anakasirika, anatishia kwenda kuishtaki timu ya Mashamshamu mahakamani pamoja na bosi wao. So Juma Lokole aliposti hii video hapa ambayo ilikuwa imelenga kumpongeza Hamisa Mobetto kwenye harusi yake.
Mambo vipi? Bila unafiki, mnanijua, tunajuana vizuri. Wanafiki tunajuana, wazandiki tunajuana, wenye roho zetu mbaya tunajuana, wapenda shari tunajuana. Lakini kwenye ukweli, inapofika ukweli, tuambizane ukweli. Jamani, mimi ndio maana sijali. Wewe nikikwambia ukweli ukinuna nuna mama, ukicheka cheka mama, mradi unipunguzie lolote, sikupunguzie lolote, maisha mengine yaendelee. Mimi jukumu langu ni kupeleka umbea kwa watu wangu, wafurahi, waburudike, wajue maisha yenu ya ukweli na ya uongo mnaishije. Kwa hiyo mengine sitaki kujua, sitaki kuelewa. Umenielewa? Nichukue nafasi hii nimpongeze Hamisa Mobetto kwa roho mkunjufu. Hongera Hamisa, umependeza, shughuli nzuri sana, imependeza, imeenda kama ilivyotakiwa kwenda, mlivyopanga, bila roho mbaya. Na ikifika muda wa kukosoa, nikikosoa sitaki kelele. Hapa nasifia, najua mtafurahi. Lakini nikifika sehemu ya kukosoa, nikikosoa sitaki tena oh, Juma mbaya, una roho mbaya, sisi unamuonea wivu maisha yake. Kama wengine tunavyowachambua na sisi tutachambuana. Kwa hili hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Aziz Ki, hongera sana management yote ya Hamisa Mobetto ambao wamesimamia harusi yake. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza dada yangu Zamaradi. Kaonyesha ushupavu, uhodari, uthubutu, umeweza mpaka umeweza tena. Zamaradi Mketema. Kwa nini umeweza? Ratiba ilikuwa nzuri, imeenda kizungu. Hakujawahi kutokea sherehe za vile kwa mastaa wetu, hata birthday, hata sijui nini. Tushazoea sherehe za kawaida majumbani tu, kila siku tutatoka tutaenda holini kama kawaida hivyo. Umefanya kwenye uwanja. Nakumbuka mtu aliyefanya kwenye uwanja alikuwa Esma.
Esma ndo alifanyaga harusi pale pale mlipofanya nyie, na Esma ndo alifanya pale pale harusi yake iliyoisha. By the way, mapambo yalikuwa mazuri. Umepamba kizungu, umeonyesha ushupavu. Haya mapambo sio ni ya kwako na esi ni ya kwako. Hii kampuni yako inaitwa si nini nini ni ya kwako dadangu Zamaradi. Hongera, kazi nzuri, umeweza mpaka umeweza tena. Wasikukatishe tamaa. Nimeona kwa Gladness Kifaruka umeremba vizuri, birthday sio ya mwanae. Kwa Shilole nahisi umepamba wewe, kazi nzuri. Tumeona tuliokuwa majumbani, tumeona live. Harusi ya kueleweka kuanzia siku ya posa tumekuja mpaka siku ya hiyo nini inaitwa kibao kata na ndoa na nini na kila kitu. Hongera sana Zamaradi, hongera sana Warda Chande. Kilichonifurahisha umeweka mahosti wawili tofauti, wa kike na wa kiume. Sare alikuwa msikitini, walikuwa wanapokezana. Warda Chande katoka Morogoro kaja kukusaidia, kama mmekubaliana vipi, I don't know, sijui mmekubaliana vipi. Naye amehost vizuri, amependeza, amesherehesha. Wageni walikuwa wanaojua tofauti tofauti pale nyumbani, wakati tunasubiri muda wanaume wanaingia msikitini kuoa. Yani vilikuwa vitu haviboi kutazamika. By the way, hongera sana. By the way, hongera sana Warda, kazi nzuri umeifanya, nimependa ulichokifanya, umehost vizuri. Ndio maana nakwambia kila siku Warda, toka Morogoro njoo Dar es Salaam. Nafasi zipo huku, fursa zipo, njoo ufanye kazi Dar es Salaam. Unaing'ang'ania Morogoro ya nini Warda wewe? By the way, hongereni sana Hamisa Mobetto, mia ya mia. Yani kiukweli wanasema ndoa ya kwanza lazima ufanye kwa ukubwa, usifanye kama umeolewa ndoa ya mkeka. Umepiga kwenye mshono, umepiga kwenye mshono. Hata mimi mwenyewe umenifumba mdomo, sina cha kuongea, nimejikuta tu na mimi nashereheka Instagram, nashereheka Instagram na posti na nimependa mavazi umebadilisha, kwa sababu ndo kazi yako, modeling si modo, umeelewa vizuri. By the way, bila chuki, bila kupaniki, bila nini. Najua mnakuja oh, sijui maadui. Jamani, ndoa jambo la heri. Kuna maisha ya ndoa, kuna harusi, alafu kuna maisha ya ndoa. Kwa hiyo tumuombe heri Hamisa adumu kwenye ndoa yake, apate kizazi kilichochema, kusitokee mtafaruku wowote, kugombana na mume wake kupo. Kwa hiyo by the way, hongera Hamisa, umependeza sana. Mwanzo magauni yako mazuri, mwanzo mwisho. Ulitaka kuleta hitilafu sehemu moja tu kwenye gauni jekundu pale chini, kisigino kilikuwa cheusi na sijui ulikanyaga mchanga, kisigino kilikuwa cheusi chini pale kidogo alikukosea kwenye mabaunsa kukuvuta pale kukuweka sawa, lakini vingine gauni ilikuwa perfect, kila kitu mwa, yani hivyo hivyo mpaka mimi nimekubali, basi hamna lote longolongo lote hakuna. Hongera sana Hamisa, harusi nzuri. Zamaradi, pambana, usichoke, wasikuvunjishe moyo. Kama wanataka wafungue TV zao na tuone hizo live. Pumbavu.
So hayo ndio maneno ya Juma kwenda kwa Hamisa Mobetto. Amepongeza tukio lote entirely, kila kitu, wapambaji and everything. Amempongeza pia host ambaye ni Zamaradi and kila kitu yani yeye amesifia, lakini kama ulivyosikia Juma Lokole amesema kwamba Hamisa sijui kisigino chake kilikuwa cheusi, sijui labda amekanyaga chini ama nini, lakini mimi naona ni nani, ni kama kulikuwa na giza fulani yani kwa pale baina katikati ya mguu na kiatu ni kama ni giza yani, si ati ni uchafu kwenye kisigino ama nini. Ila bwana ahaya, kama Juma Lokole ameona ni uchafu, ni mtazamo wake pia, lakini alhamdulillah amemsifia Hamisa Mobetto kweli kweli, amesema kila kitu kiko perfect and everything. So yeah, kama nilivyowaambia hii ndoa bwana ime attract love, ime attract love. Hata wale ambao hawamsifii kina nani, kina Mama Dangote huko na Esma Platnumz nini nini, I'm so sure wameisoma namba pia wao. Yani hii shughuli ilikuwa ya level zake, sio kimchezo mchezo. Kwa hiyo Tunasubiria sasa ya Zuchu na Diamond Platnumz, manake huko Baba Levo ameshaanza kuliamsha kwamba huko harusi ya Zuchu kutachinjwa ngamia 21, hakutachinjwa vimbuzi mbuzi kama huko kwa Hamisa Mobetto. Alafu sijui watu watasherekea siku 17 mfululizo watu watasherekea. Haya, sisi tunangojea, ila tu nikusihi uniandikie mtazamo wako hapo kwenye comment section. Vile vile usikose kusubscribe hapa Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati.